Na ni matumaini yangu makubwa ya kwamba sasa serikali na nchi yetu inapiga hatua na mapinduzi makubwa sana kwenye swala la afya. Mbunge amesema hapa, mwenyekiti wa bodi amesema hapa, mkurugenzi katupa takwimu hapa. Kwa naamini ya kwamba kazi inavyozidi kuendelea, Watanzania wengi watazidi kupata huduma bora zaidi ndani ya nchi yao na kupunguza gharama kubwa za kusafiri kwenda nje. Jana tu nikutaarifu mwenyekiti wa bodi na Profesa Janabi, nilikuwa na mkutano na mkuu wa mkoa wa Pwani kwa ajili ya eneo la Mloganzila, na tumeshakubaliana na Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwa Mloganzila inarudi Dar es Salaam, na tumeongeza pale heka za kutosha. Kwa hiyo na ile fedha ambayo mnategemea kuipata kutoka kwa ndugu zetu wa China, manake eneo kubwa zaidi la kujenga kituo kingine ambacho itakuwa ni tawi la taasisi ya moyo, mtapata eneo la kutosha kule, na kama ni chuo na kutreni watu, basi eneo lipo la kutosha. Na ndivyo ambavyo rais wetu anataka, na sisi wasaidizi wake jana tumefanya mchakato uende haraka zaidi ili jambo liweze kukamilika. Tunasubiri tu taarifa kumfikia waziri wetu wa TAMISEMI basi na kutangaza mipaka mipya kwa ajili ya maeneo yaliyoongezeka kwenye mkoa wetu. Sio kwamba na maana kwamba nimejipendelea, lakini naamini vitu vikubwa vizuri pia ni vyema vikaanza hapa Dar es Salaam, kwa sababu na Watanzania wanajua. Yaani sasa hivi ukisema tu matibabu bora wapi, wanakuambia Dar es Salaam.